Mbalimbali huko Nandi wamepata uhamasisho unaolenga kuimarisha uongozi. Wanawake hao wanalenga kuimarisha nafasi za wanawake uongozini ili kuwafikia usawa wa kijinsia. Waandalizi wa kongamano hilo walisema kuwa kampeni ya kuwapiga jeki wanawake uongozini inawalenga wanawake walioko mashinani.
Yeah. 20 tukafanya.
Nekilechinigei rani women, men take your ngerenyu kekonok ni osupportenech akichek ni. We have to balance amu God wants.
Women have been challenged. They have learned a lot when it comes to that process of getting to leadership. They have been able to pick out the qualities and even what are you supposed to be doing in this struggle for leadership.
Women are less prone to fraudulent activities. That is why we want to strengthen them. They are more reliable and trustworthy.
Kuna tamaduni zetu ambazo zinachangia kwa sababu tumelelewa sote mara nyingi katika patriarchal society, ya kwamba tumelelewa tukijua kwamba viongozi ni kina baba na hatujatilia mkazo sana.
For the last about 10 years, we have been working in a number of counties, trying to promote women leadership and trying to see if we can get more women elected. And this is because since the proclamation of the Constitution 2010, not having women leaders now has an economic cost.
Kwingineko, Wizara ya Fedha imeandaa vikao vya umma.